Ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Ningependa kuwakaribisheni katika neno la Mungu siku ya leo katika kitabu cha waraka wa Yuda kwa watu wote, mlango wa kwanza mstari wa 3. Kitabu cha waraka wa Yuda kwa watu wote, mlango wa kwanza mstari wa 3. Biblia yangu ya Kiswahili inasema ya kwamba, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Nitarudia tena andiko hili. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Himizo langu siku ya leo, wapendwa mnaonisikiliza katika YouTube zenu, katika Facebook zenu, na katika redio zenu, na katika WhatsApp zenu, himizo la siku ya leo ni kwamba muishindanie imani mliyokabidhiwa ninyi watakatifu mara moja tu. Muishindanie imani mliyokabidhiwa ninyi watakatifu mara moja tu. Mungu akusaidie wewe mtu wa Mungu katika majira haya ambayo iko uoga mingi katika dunia hii, uweze kuishindania imani uliyokabidhiwa wewe, uliyokabidhiwa wewe mtu wa Mungu. Ushindanie imani hiyo, usimame imara katika imani hiyo, hata katika majira haya ya uoga nyingi ambayo imetetemesha dunia mzima. Muishindanie imani uliyokabidhiwa wewe. Mtu awaye yote asilete maneno yake, utabiri yake. Anaweza leta hata aweke kwa Facebook, anaweza leta aweke hata kwa WhatsApp, anaweza leta aweke kwa YouTube yako, akuweke uoga wewe ambaye ulikabidhiwa imani hii. Hifadhi hiyo imani, shindania, ushindanie hiyo imani uliyokabidhiwa wewe, mtakatifu wa Mungu, wewe ambaye ni mwamini wa Kristo Yesu. Shindania hiyo imani, defend that faith, mtu wa Mungu. Wewe unajua ya kwamba katika neno la Mungu tunaambiwa ya kwamba nyakati za mwisho tutaona dalili, kutakuwako na dalili tofauti tofauti ambazo zitatuonyesha sisi ya kwamba ile mwisho umekaribia. Mtu awaye yote, mtu wa Mungu, asitishe wewe na mahubiri yake ya uongo na elimu yake ya uongo. Mwishindanie imani, shindania imani uliyokabidhiwa wewe, wewe mtakatifu, mara moja tu. Shindania hiyo imani, simama katika hiyo imani. Na utashindania hiyo imani kwa jinsi gani? Moja, jua ukweli wa neno la Mungu. Neno linasema nini? Neno la Mungu linakuambia nini? Si kwamba ati kuna mtu alitabiri, Si kwamba kuna mtu alitabiri miaka sijui gani. Neno la Mungu linakuambia wewe nini, mtu wa Mungu. Usiende kusikiza walimu wa uongo ambao watadaifati wewe katika kweli wa neno la Mungu, katika ile imani ambayo Kristo Yesu alikabidhi wewe kwa mara moja tu. Mwalimu wa uongo anadaifati wewe katika ukweli wa neno la Mungu. Ukitaka kuishindania imani yako, jua kweli wa neno la Mungu. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuwa pamoja na Kristo Yesu, kuwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Kitu cha tatu, bakia katika mambo muhimu kupitia ukweli wa neno la Mungu. Remain by remaining unified on the essentials ya neno la Mungu. Neno la Mungu linakuambia wewe nini kuhusu nyakati za mwisho. Neno la Mungu, ukweli wa neno la Mungu linakuambia wewe nini kuhusu siku za mwisho hizi. Mwisho haijafika wa dunia, hizi ni dalili tu. Na kuomba wewe mtu wa Mungu, na kuomba mtu wa Mungu, na waomba watakatifu wa Mungu, muishindanie imani mliyokabidhiwa ninyi watakatifu mara moja tu. Defend that faith through the truth of the word of God, ukweli wa neno la Mungu. Endelea kuwa katika uhusiano na Yesu Kristo. Ya tatu, remain unified on the essentials ya neno la Mungu, katika ukweli wa neno la Mungu. Hakika utasimama imara. Hata mtu atoke kaskazini aseme dunia imeisha, wewe utabakia katika kweli wa neno la Mungu. Nabii wa uongo akitokezea magharibi akisema, oh, dunia inaisha leo, wewe utabakia katika kweli wa neno la Mungu. Na kuomba mtu wa Mungu ubakie katika kweli wa neno la Mungu, ubakie kuwa na uhusiano na Kristo Yesu katika maisha yako. Ya tatu, bakia katika mambo muhimu kupitia ukweli wa neno la Mungu. Remain unified on the essentials ya neno la Mungu. Si kwa mambo ya unabii unaokota inakutisha wewe. Unaokota unabii ambayo mtu alitoa kwa sababu ya faida ya maisha yake, unaangusha kwa Facebook, watu wengine wanakuwa na uoga. Unaangusha kwa YouTube, watu wengine wanakuwa na uoga. Remain firm, defend your faith ambayo Bwana alikukabidhi wewe kwa mara moja tu. Bwana akubariki mtu wa Mungu, na akujalie wewe neema, na akujalie wewe nguvu ya kuweza kusimama katika kweli wakati hii ambayo watu wako na uoga nyingi, uoga ya coronavirus dunia mzima. Watu wanahangaika watafanya nini? Manabii wametokea, wanaangusha vitu hata kwa YouTube, wanaangusha vitu hata kwa WhatsApp, wanaangusha vitu kwa Facebook, wanaangusha vitu hata kwa maredio. Unasikia taarifa ya dunia mzima ina uoga, inatia watu wengi uoga. Na mimi nataka kukuhimiza wewe siku ya leo ya kwamba mtu wa Mungu, watakatifu wa Mungu, waumini wa Mungu, mwishindanie imani mliyokabidhiwa ninyi watakatifu mara moja tu. Bwana akubariki mtu wa Mungu, na Bwana akujalie wewe nguvu ya kustahimili dalili zote ambazo utaziona chini ya jua. Bwana akusaidie wewe usimame imara katika imani uliyokabidhiwa wewe kwa mara moja tu. Simama imara, simama imara, kitu chochote isije tingiza wewe. Simama imara, manabii wa uongo wasikutishe.
Dalili hizi unaziona isikutishe. Defend your faith. Jua neno la Mungu linakuambia nini nyakati hizi za mwisho. May God bless you and do you good. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako limetuhimiza Baba, tuweze Bwana kusimama imara katika imani, tuweze kudefend the faith ambayo Baba ulitukabidhi sisi mara moja tu. Sisi hatuwezi bila wewe, tusaidie kusimama imara nyakati hii ambao Bwana tunauona dalili katika dunia hii. Baba, tusimame katika kweli wa neno lako, tubakie katika ukweli wa neno lako Mwokozi, tubakie katika uhusiano yako Jehova, ili Baba tuweze kupata uzima wa milele hata siku ya mwisho utakapokuja kunyakua kanisa lako. Sante kwa sababu ya neno hili. Bariki kila mmoja ambaye Baba amesikia neno lako. Baba, saidia watu wako waweze kupinga uenezi wa uongo kupitia manabii wa uongo, kupitia taarifa tofauti tofauti. Watu wako Baba wakasimame imara katika imani, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana aweze kuwabariki wapendwa. Bwana aweze kuwasaidia msimame katika imani yenu. Bwana awabariki.